الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أما خطبتنا اليوم سنعيش معكم في قوله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Khutba yetu tubakie katika kauli ya aliyetuumba pale aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12, hakika ya miezi katika mwaka iko 12. Minha arba'atun hurum, au hakika ya miezi katika mwaka iko 12. Shahran fi kitabillah, ni miezi ambayo imo katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, toka kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Jambo hili subhanahu wa ta'ala kisha hukumu kwamba liko hivi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 iko miezi minne ni mitukufu sana. Dhalika ad-dinul qayyima, kuitambua miezi hiyo au kutekeleza hayo yanatakikana ndiyo dini hasa iliyokuwa ya usawa sawa. Fala tadhrimu fihinna anfusakum, msithubutu kudhurumu nafsi zenu kwa kufanza maasia katika hiyo miezi. Lugha ya Qur'ani au Qur'ani ikaishilizia hapa kusema minha arba'atun hurum, walakinna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakarahunna fi hadithi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitaja miezi hiyo katika hadithi yake iliyotukufu. Al-Imam Bukhari kataja katika hadithi ya 5550. Al-Imam Muslim kataja katika hadithi ya 1679. Bwana Mtume alipotaja kwa kusema hiyo miezi iliyo mitukufu, Rajabu ni mwezi wa kwanza katika hiyo minne ambao huu umekaa peke yake umejitenga. Dhulqaada kwa maana ya mwezi wa mfungo pili ndio mwezi wa pili katika miezi mitukufu, na mwezi unaoitwa Dhulhijja kwa maana ya mwezi wa mfungo tatu. Mwezi wa nne na wa mwisho ni mwezi Muharram kwa maana ya mfungo nne. Ndani ya hii miezi minne tukajulishwa fala tadhrimu fihinna anfusakum, msidhurumu nafsi zenu kwa kufanya maasia. Tuchukulie mfano dhambi utakayofanya katika miezi ya kawaida. Kama ulistahiki kulipwa dhambi zako 10 kwa ndani ya miezi hii iliyo mitukufu, tarajia ile 10 mfano wake iwe mara 10, mara 1000. Na kama kuna kitendo cha kheri kwa miezi ya kawaida talipwa mfano thawabu 100. Kwa miezi hii chukulie labda mara 1000, kuonyesha ni miezi tofauti na miezi mingine. Swali, katika miezi hii tusifanye maasi, je katika miezi ijayo je tupanze? Nyakati zote ni haja yetu kushikamana na takwa Allah popote takapokuwa katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiona ni miezi ambayo ni mitukufu na ni mibora, tuzungumzie hapa tuliko leo katika mwezi uitwao Rajabu. Rajabu ni mmoja min al-ashhuri al-hurum, ni mmoja kati ya miezi mitukufu. Utukufu wa Rajabu iko wapi? Thamani ya Rajabu iko wapi? Na leo Rajabu ndio inakwenda zake. Wewe kama Muislamu, Na sisi sote kama Waislamu tuna lipi ambalo toka kuwasili kwa Rajabu mpaka leo tumeshafanya? Na ikiwa bado haujafanya, una jambo gani? Una mikakati gani? Rajabu bado haijesha, umechelewa kwa sababu ulikuwa haujui. Leo baada ya kujua, una hatua gani dhidi ya Rajabu? Ayuha almustami'una alkiram, yaqulu nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala, Bwana Mtume asema, ehe, tambueni, eleweni, fahamuni, mzindukeni. Inna Rajabu shahrullah, hiyo Rajabu inayotajwa ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Shaabani shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Bwana Mtume, wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ambayo kila mmoja katika umma anausubiri kwa hamu kwa sababu tofauti tofauti. Mwingine asubiri Ramadhani kwa sababu apate kufunga na kuleta tauba. Mwingine asubiri Ramadhani kwa sababu ndio msimu wa biashara ya mavazi ya sikukuu na kadha na kadha, anaiombea kila leo Ramadhani ifike, hana haja ya kufunga. Mwingine anaisubiri Ramadhani kwa sababu miradi yake ya futari na kadha na matuta yake ya viazi ndiyo wakati wa kuchimba na kwenda kupeleka katika marketi. Sasa Bwana Mtume akaweza sisi kuweza kutukumbusha kwa kusema wa Ramadhanu shahru ummati, au wa Ramadhana shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqila, na kukasema sahaba waliokaa pale hawakukaa kimya, wakamwambia ya Rasulullah, ma hikmatuhu, kuna hikma ipi ewe mtukufu wa daraja kutuambia Rajabu ni shahrullah? Hekima ipi iliyojificha mpaka Rajabu we mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe mwenzangu na mie mpaka sasa Rajabu tumeshaifanyia nini? Kilima cha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, nimeyasema haya kwamba Rajabu ni mwezi wake Allah kwa sababu makhsusum bil maghfira, imeletwa Rajab ikiwa ni special kwa sababu ya wale wenye kutaka msamaha, wasisubiri kwanza Ramadhan, maandalizi yaliyokuwa bora waanze nayo mapema katika mwezi Rajabu. Tukumbushane katika hali ya kuambizana na tuendelee tena katika hali ya kusema tunapohitaji mwezi Rajab, itambulike Rajab min al-ashhur al-hurum, na yako majambo ya kufanya katika mwezi Rajab. Miongoni mwayo katika majambo ya kufanya ni ibada ya funga. Na kuna watu wanazungumza kwa kinywa kipana kwamba hakuna funga katika Rajab, hakuna ibada maalum katika Rajab, na husema kabisa kwamba kufunga katika Rajab ni haramu. Huyo ambaye anasema haramu hana hata kitabu kimoja ambacho ametunga yeye, bali naye pia amenukuu kutoka kwa walionukuu katika jopo la wanawazuoni wale wanne ambao sisi leo tuwatumai, Imam Malik radhiallahu anhu, Imam Shafi'i radhiallahu anhu, Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, ukenda Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Katika hao maimamu wanne, watatu wote wamekubaliana ufungaji katika mwezi Rajab. Imam Shafi'i, Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, Imam Maliki, hawa wote wakakubaliana suala la kufunga katika Rajabu limo, kwa sababu ni jambo la khairati. Ikiwa sumu taswir, hiyo nayo pia ni faida, fungeni mtapata afya bora. Ikiwa asaumu jumna, ile kufunga ni ngao ya kutuzuilia sisi na moto. Ukifunga katika Rajab bado pia ni ngao. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yeye akasema hapana, kufunga katika Rajabu ni makruh. Hakusema haramu, kasema makruh. Na amesema makruhu kwa sababu akasema yule ambaye hakujishughulisha kwa kufunga na sunna yoyote kwa miezi yote ya kule nyuma, kisha akaja kuushika Rajabu wote mwanzo wake mpaka mwisho wake, na kisha akashika Shaabani yote mwanzo mpaka mwisho, jambo hili ni makuruhu. Lakini akasema makuruhu huu huondoka kwa kitendo cha kuishika Rajabu kisha ukaacha hata siku moja mbele yake. Aidha umeweza kote sawa, umeshindwa kote, basi alau hata siku moja mbili Emshikamana na katika hali ya kufunga, ule umakuruhu huondoka, na kama utashika yote basi achia hata siku moja. Lakini tunapohitaja makruhu ni nini? Katika maarifatul ahkam ash-shar'iyya allati tarkuha al-ijtihad, katika hukumu za Kiislamu ambaye ijtihada yake wanawazuoni wamefanya ijtihada katika pahara kubwa, wao wakatuambia wal ahkam sab'a. Kwanza tukitafuta hukumu za majambo, eleweko hukumu ziko saba. Kuna neno alwajib walmandub walmubah, lakini pia baada ya neno almubah walmahdhur walmakruh wasahih walbatil. Alwajib, yale majambo yalazimiana ambayo kwetu majambo haya kwetu ni lazima. Walmandub, yako majambo ya sunna. Walmubah, yako majambo ambayo ni ya halali. Walmahdhur, yako majambo ya haramu. Walmakruh, yako majambo ya karaha. Wasahihu, na yako majambo ambayo ni sahihi kuyafanya. Walbatil, na yako majambo ambayo ni batil. Sasa nini makruhu? Ahmad bin Hanbal kutuambia kufunga katika mwezi Rajab kwa mwezi mzima, hakusema haramu, kwamba ni suala la makruhu. Akasema wal makruhu ma ni ile tendo ambalo yuthabu ala tarkihi, hupata wewe thawabu kwa kuliacha kwake jambo hilo. Ukiacha thawabu zimetekelezeka. Wala yuaqabu ala fi'lihi, na wala hakuna mateso au maadhabu yoyote kwa kutekeleza jambo hilo. Je, kufunga ni haramu? Twaona swala zima la kufunga, ikiwa wengi wamekubaliana, mmoja akasema ni makruhu, hakusema haramu, tunashikamana na wengi, tunamwacha aliye mmoja. Kwa hiyo kufunga katika mwezi Rajabu twaweza sisi funga, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa kumaliza hutuba yetu ya mwanzo, kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuelekeza, inna fil janna nahara, hakika peponi uko mto, yuqalu Rajab, ule mto waitwa Rajab. Man sama yawman min Rajab, mwenye kufunga alau siku moja katika mwezi Rajab, saqahu Allahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu humnyosheleza mtu huyu aliyefunga siku katika siku miongoni mwa masiku katika mwezi Rajab, na ataponywesha kinywaji hicho cha mto huo, asema hatoshikwa na kiu khalidan mukhallada, tena na tena hatoshikwa tena na kiu, kwa thamani ya Rajabu. Rajabu tuko nayo. Rajabu kuna kheri nyingi za kufanya. Rajabu kuna kufunga, bado haujachelewa, hata kesho unaweza ukaikania ukafunga. Rajab wala haina masiku kwamba labda Jumatatu tuna Alhamisi, hata Jumamosi katika Rajab, kwa sababu inna Rajab maktuba fi samai sadisu, hiyo Rajabu imeandikwa katika wingu wa sita wa ayamihi nataq, na masiku yake yamening'inizwa. Yale masiku fika pahara husema kwa yule aliyetendea haki ya kufunga, ya Rab ighfir lihadha abdik, msamehe huyo mja wako ambaye mimi amenifanyia haki. Ya Rabbi, namtakia msamaha huyo ambaye amefunga katika mwezi uitao Rajabu. Ya Rabbi, nakuomba msamehe. Hayo ni masiku katika masiku yanayopita ndani ya Rajab. Rajabu ndio inakwenda mpaka leo, umeshafanya nini? Aidha chai ya asubuhi na maandazi itakuwa ni matamu zaidi kuliko ni ibada. Yule ambaye amekaa kwa kusema ni haramu ni haramu, kwa hoja iko wapi? Tunakumbushana kwa kusema Rajab minal ashhuril hurum, Rajabu ni katika miezi iliyokuwa mitukufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuonyesha thamani na utukufu kasema katika hali ya kuagiza, ikrimu Rajab yukrimukumullahu yawmal qiyama, au ikrimu Rajab yukrimukum bi alfa karamati yawmal qiyama. Emfanyeni takrima kwa kuikirimu Rajabu, fanyeni takrima kwa kufanya mema katika Rajabu, kusoma sana Qur'ani kwa wingi, kuombana sana msamaha sisi ambao tumekoseana, kuwatakia kheri na dua wale wenzetu ambao wamekwisha tangulia, na mema mbalimbali. Mkifanya hivi, Yukrimukumullahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanzieni na nyie takrima siku ya Kiyama. Tunaizungumzia Rajab minal ashhuril hurum, kwamba Rajabu ni mmoja katika miezi mitukufu. Fala tadhrimu fihinna anfusakum, msidhurumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasia. Tumalize hutuba ya kwanza kwa kusema man sama yawman min Rajab, ataifanya uthubutu wa kufunga lau siku moja katika mwezi Rajab, fakaannama sama 40 sana, tathmini inapitishwa sawa sawa na amefunga miaka 40. Alau kwa kuweka uthubutu wako mara moja, Rajabu inaondoka. Umeshafanya nini? Bado haujachelewa, masiku tuko nayo, lakini tuseme haya masiku yamebakia machache sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu atupe mapenzi ya kuitambua Rajab na kuweza kushikamana na haki ambazo tutatakikana sisi kuzifanya. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi fis samai 'arshuhu walhamdulillahi alladhi fil ardi qudratuhu walhamdulillahi alladhi fil jannati ni'matuhu walhamdulillahi alladhi fil quburi qada'uhu walhamdulillahi alladhi fil barri sabiluhu walhamdulillahi alladhi fil bahri ni'matuhu walhamdulillahi alladhi fi jahannam sultan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na wahusia tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu, bado tuko katika thamani ya mwezi Rajabu na yale ambayo tunatakikanwa kuyafanya ikiwa sisi ni sehemu ya insani, na sisi ndio wakosa kila leo kwa madhambi tofauti tofauti. Kila mmoja ukishatambua kwamba ninayo madhaifu yangu, ikiwa tumetangaziwa ndiyo mwezi wa kuanza maandalizi, kwa bahati mbaya sisi ndiyo mwezi wa kumalizia maovu tena zaidi ya sana, kuanzia Rajabu hapa, Shaabani vile ijavyo, madhambi tunafakamia zaidi, na kila unamuuliza anasema nafanya hivi kwa sababu mwezi wa tauba waja mbele yangu, mwezi wa Ramadhani ndio unasogea. Ikishafika ile Ramadhani, manake ndiyo pale nitatubia. Kwa mujibu wa sura ya 4 surati Nisai aya ya 16, muumbaji wetu ambaye ni mweledi wa majambo katutanabaisha sisi katika hali ya kusema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Tauba imewekwa automatic kwa yule ambaye anafanya madhambi kwa kutojua hili ni dhambi, kisha akija akirejea, subhana anasema niko radhi kumsamehe kwa sababu hakujua. Hatuhukumiwi madhambi kwa kitendo ambacho hatujui, bali kwa lile ambalo maksudi najua hili ni dhambi, kisha tunatengeneza mlango wa dharura na matumaini kwamba mbele yetu tuna Ramadhani, mbele yetu tuna jambo kadha laja, tutakaa pale kwa kuomba katika busati ya Ramadhani ili Allah atusame. Msamaha wa sampuli hii subhana ameukataa mapema. Tunafahamishana kwa kusema bado tupo katika Rajabu, tunatakiwa sana tuitendee haki Rajabu, tufungeni sana, istighfari kwa sana, Nyiradi kwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man qala fil hasri al-ula min Rajab, mwenye kusema katika kumi la kwanza ndani ya mwezi wa Rajabu, mi'ata marra fil yawm, mara 100 kwa siku. Subhana al-hayyul qayyum, subhana al-hayyul qayyum. Katika nyiradi ulizo nazo ndani ya Rajabu pia ukawa na uradi huu subhana al-hayyul qayyum kwa kumi la kwanza kwa mara 100 kila siku. Wa fil hasri thani, na katika kumi la pili ukatengeneza utaratibu nyiradi zako ukaongeza na maneno kwa maelekezo ya kiongozi wetu, subhana al-ahad as-samad, subhana al-ahad as-samad, subhana al-ahad as-samad. Wa fil hasri al-akhir, na kumi la mwisho subhanallahu ar-rauf lam yasifu alwasifun, subhanallahu ar-rauf lam yasifu alwasifun. Kwa mazingira haya, matengenezo haya ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa maelekezo, ma a'ta mina thawabi, unachovuna kwa kuweka uradi huu ndani ya Rajab hupewa sehemu ya thawabu. Wa askana alfirdaus al'a, na huandikwa wewe katika registration makazi yako ni pepo ya juu kwa sababu ya utaratibu huu. Tuko wapi sisi leo wana Rajab? Toka kuingia kwako kwa Rajab una nini ulichofanya? Una uradi uko wapi uliozungumza katika kinywa chako? Umetoa kipi kwa ajili ya Allah? Ngapi siku ulifunga min ayami Rajab, katika masiku haya ya Rajab? Bora chai na maandazi kuliko ni kufunga. Kwa umma kama umma ni kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi walikula tena vyakula vizuri kuliko hivyo, leo wako wapi? Na miili yao leo inashambuliwa na wadudu katika matumbo ya ardhi. Kuacha siku moja chakula changu kwa thamani ya miezi minal ayyam au minal ashhur hurum, kuna shida gani? Kushikamana lao na siku mbili tatu, aidha wiki mzima ukaitenga, kwani umeshapewa ofa miezi mingapi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, wa man sama minhu yawmaini, alau atatafanya kufunga lau hata siku mbili katika Rajab, falahu min al-ajri dhi'fani, mtu huyo ana malipo mara mbili. Kullu dha'fi mithli aljibali au mithli jibali dunya, kila lipo moja katika mizani yake ya wema lina uzito mfano wa jabali kubwa katika dunia. Tutafute kubwa jabali wapi katika dunia? Tutaona ni mlima Uhud. Sasa mara mbili yake ule mlima Madina pale Uhud, uchukuliwe huo ndio uzito kwa kufunga kwako siku mbili katika Rajab. Una siku ngapi mpaka leo? Kama bado wasubiri nini? Rajabu hauitambui. Hutuba yetu ya pili, bado thamani ya Rajabu, kwa sababu leo tunaishi katika Rajabu. Leo tunaijua Rajabu baada ya kuzaa watoto wetu. Mke wangu na mke wa fulani ni mjamzito, kazaa mtoto katika Rajabu, ndo anaitambua Rajabu kwa kumuita mtoto wake jina Rajabu. Subiri akuwe mtoto huyo aingie katika mitaa uone atavyoharibiwa na hilo jina lenyewe. Kwa Rajab min al-ashhur al-hurum wa man sama thalathati ayyam, alau atafunga hata siku tatu, ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari khandaqa, subhana ujalia kati ya wewe mfungaji na kati ya shimo na moto wa Jahannam. Subhanahu wa ta'ala huweka urefu, asema tulahu masiratan sana, urefu wake utakaowekewa utakaepushwa baina ya kwako na shimo la moto wa Jahannam. Asema urefu wake ni sawa sawa pahara pa kutembea mwaka mzima. Chukulia labda hapa mpaka Mwanza kwa miguu, tembea mwaka mzima, na ndivyo utakavyotenganishwa. Aidha hapa labda mpaka Saudi Arabia, ndivyo utakavyotenganishwa kwa kuthubutu kufunga katika Rajab. Waislamu, hutuba yetu ya kwanza na ya pili, Rajab minal ashhuril hurumi, Rajabu ni katika miezi iliyo mitukufu. Kama muda nao unakwenda sana, lakini tusivyoambizana hapa, tutaambizana wapi na Rajabu ndio inakwisha? Tusivyosema katika khutba, tukasemee wapi ilhali Rajabu haujaitendea haki yoyote? Tusivyosema hapa, wako watu wanaharibu thamani ya miezi, tena kwa kusema katika media ambazo zinafika kila kona. Kuna kila sababu ya kuambizana Rajabu ni katika miezi mitukufu, Qur'ani imethibitisha. Subhana akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram.
Min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wa atayna Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Kwa hiyo hata tukio kumbe la kuchukuliwa kwetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ya Israi wal Mi'raj ndani ya mwezi Rajabu, asbabi nuzuri surati Isra, kwa matukio ya Rajabu. Al-Imamu Sha'rawi anaandika katika kitabu chake Al-Mu'jizatul Kubra fi qissati Israi wal Mi'raj, moja kati ya miujiza mikubwa iliyojiri katika mwezi Rajab ni pamoja na tukio la kutolewa Mtume sallallahu alayhi wasallam Masjid Harami Maka, na apelekwe Bait Maqdis Palestina, na atoke ende katika wingu wa saba ndani ya usiku mmoja, na kabla jua halijachomoza mtume wetu iwe tayari amekwisha rudi. Haya yote tusivyoelezana yako wapi? Hotuba yetu ya pili tuimalize kwa kusema wa man sama min arba'ati ayyam, mwenye kufunga la usiku nne, uthubutu wako kaeka la usiku nne katika mwezi Rajab, asema ufiya min albalai. Subhanahu wa ta'ala hutuondosha sisi katika mabalaa na majanga ya kila leo yanayotusibu katika safari, katika makazi, katika mahamiriano yetu na wenzi wetu, katika matukio mbalimbali na mazingira mbalimbali tatanishi. Leo unatembea pahara, pesa za kwako mwenyewe, watu wanakuja wanakukaba, wanakuumiza, mara nyingine wanakulia mbali. Hilo nalo ni balaa. Umelima unataraji kuvuna, mwisho wa siku balaa likotokea from nowhere, shamba lako limeingia madhila, ni balaa. Umejenga, ulishastirika na familia yako, leo nyumba inaungua moto, family zimeungua, vitu vimeungua, ni mabalaa. Kunusulika na haya kufunga katika Rajab. Kwa hiyo ufya min albala, subhana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kuondoshwa mtu huyo katika mabalaa mbalimbali. Waljunun, subhana hufanya nusura ya kutunusuru sisi pamoja na magonjwa huenda wazimu. Ukichaa, wale wenda wazimu wote si maradhi tu, wengine walikosa radhi za mashekhe zao, wengine walikosa radhi kwa sababu tu ima ya wazazi wao. Lakini wajidham, kwa ufungaji wa siku alau nne, subhana, aidha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema unanufaika wewe ndani ya Rajabu kwa kufunga kwako alau siku nne, kutokana na maradhi ya ukoma, matatizo haya na maradhi mbalimbali, walbars, maradhi ya mbaranga, maradhi ya milipuko mfano wa leo COVID-19. Kumbe asbabi ndani ya Rajabu tushikamane na haya. Kwa hiyo maradhi yenye milipuko ya kutishia dunia kama leo tulivyohamanika. Leo corona yaogopwa zaidi kuliko aliyoyumba corona na aliyotumba sisi. Shikamana na Rajabu. Rajabu ndio inaondoka, umeshafanya nini? Kama bado una ajenda gani kuanzia kesho na kuendelea mpaka mwisho wa Rajab? Tumalize kwa kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama tulivyosema kule mwanzo, inna fil janna qasra, hakika ya peponi liko jumba kubwa la kifahari. Qasra tuseme ni villa, jumba kubwa la thamani. La yadkhuluhu illa man sama min Rajab, hatoingia yoyote katika jumba hili isipokuwa yule ambaye amefanya uthubutu wa kufunga katika mwezi Rajabu. Rajabu ndio hii, hatujachelewa. Ayuha almustami'una alquran, ilikuwa hatujui, leo tunajuzana, ni wajibu kuyashika haya. Wa anhu aidha, kutoka kwake pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna fil janna nahra, huko peponi huko mto, yuqalu lahu Rajab, ule mto waitwa Rajab, ma'uhu ashaddu bayadhi min adh-dhaban, maji yake ni meupe zaidi kuliko maziwa. Wa abrad min athalj, na maji yake ni ya baridi zaidi kuliko ni barafu. Wa ahla min al-asr, na maji yake haya ni matamu zaidi kuliko asali. Tukaambiwa manswama yauma, Mwenye kufunga lau siku moja katika mwezi Rajab, saqahu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakunywesheleza wewe maji haya yanayopatikana na hautoshikwa na kiu abadan. Rawahu al-Baihaqi. Waislamu, tuna vitu vingi sana vya thamani tumewekewa. Kwa bahati mbaya tunapotezana sisi kwa sisi. Kwa bahati mbaya huyu simama usema hakifai, tupe kwanza ushahidi. Kwa bahati mbaya na sisi pia twayumba leo. Kwa bahati mbaya discussions zimekuwa nyingi, na kwa kuuliza pia hatutaki ili tujue. Tumalize eneo la mwisho katika hali ya kusema, na ndiyo sisi pia katika hali ya kukumbushana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Abu Sa'id al-Khudri asema dakhaltu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi niliingia nyumbani kwa Mtume, rehma na amani zimfikie juu yake. Tena nilikuwa ndani ya mwezi Rajab. Miongoni mwa masali iliyomuuliza Mtume kuhusiana na Rajab, Bwana Mtume akasema akhbirni, aidha asema jaani Jibril, kanijilia mie Jibril awwal lailati min Rajab, umwanzo katika mwezi wa Rajab. Pakasema maneno ya Jibril, amara Allah subhanahu wa ta'ala malakan, subhanahu muamrisha malaika mwanzo wa Rajab inapoingia, yunadi, yule malaika hupiga kelele katika hali ya kusema ala, ehe, tambueni, inna shahra taubat qad istahla, hakika ya mwezi wa kukithirisha tauba kwa hakika umekwisha enea, zidisheni tauba. Ikiwa qad istahla fatuba liman, basi khairi iliyoje kwa yule ambaye istaghfirullah au astaghfirullah fihi, atakayetaka msamaha ndani ya huo mwezi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini basi haya yote? Tumalize kwa kusema kilma ambacho wamesema ulama ambao wao ni wajuzi kuliko sisi. Ulama wakasema katika maneno aliyosema, Rajab ni ibaratun an thalathati ahruf, Rajabu ni mwezi ambao umefungamana na harfi tatu tu, baina rau wa jim wal ba'u. Ukitaka kutamka neno Rajab, definition yake Rajab tuipate, lakini pia spelling za neno Rajab tunaona baina rau wa jim wal ba'u. Wa ama rau fi Rajab, ulama wakatuambia rahmatullahi alladhi tanzilu ala ibadillah, ni rehma zake Allah subhana zimeenezwa katika ulimwengu mzima dhidi ya waja waliokuwa wema ambao wanataka kheri katika Rajabu kwa kuacha maovu na kuzidisha kheri ya tauba, istighfar, Qur'ani, saum, hakadha na kheri zinginezo. Rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Waljim, kazi ya jim katika mwezi Rajabu tuliokuwa nao, jurmul insan, anasema kusagwa kwa madhambi ya mwanadamu. Hauna dhambi mpaka leo, umeshafanya nini katika Rajabu? Haujachelewa, Rajabu bado tunayo. Shika maamuzi kuanzia sasa, kesho na siku endelee. Walibau birrullah, kazi ya bee ni wema wake Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Rajab. Allah anafanya wema na ihsani hapa kabla ya Ramadhani. Wanasema jua leo yako sijui, usitafute kesho yako. Kesho yote hakuna hata mmoja wetu mwenye matarajio ya kufika kesho. Tunapoizungumza Ramadhani ni kama miezi miwili mbele. Leo tuko Rajab. Fanya uzuri katika Rajabu, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo baina rahmatullah wa birrullah, kati ya rahma za Mungu na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, asema baina rahmatullahi subhanahu wa birrullah fajurmul insan warrihm, wema na rahma zashirikiana kwa pamoja kusaga kilichokuwa katikati yake ambacho ni madhambi sisi tunayotenda lailan wa nahara. Kutoka Ramadhani ya mwaka wa jana kule mpaka hapa, kila mmoja anatambua nafsini kwake nini ulichofanya. Tusiongopeane, ni kanzu za bure, ni majuba ya bure kwa kina mama, lakini kila mmoja anajua madhaifu yake aliyokuwa nayo. Kanzu si chochote. Ucha Mungu sio kanzu, ucha Mungu sio kofia tulizovaa, ucha Mungu sio manukato ulioweka ukaja msikitini. Ucha Mungu, wataalamu wa lugha wakatuambia raqibu. Raqibu sio yule malaika, raqibun ala tasarrufat, ni kule kutulizana kwako kwa moyo, ukawa una hofu pahala popote.
Dhidi ya la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hapa uliko umeshachafua mara ngapi? Anza kusafisha kurasa kwa kufanya wema katika mwezi unaoitwa Rajab. Kifungu cha mwisho, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesikikana akisema maneno yafuatayo. Qala sallallahu alayhi wasallam wa qala Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallam wa qala Allah ta'ala. Mtume anasema katika hali ya kunukuu maneno ya Allah katika hadithi al-Quds, Allah asema man qala alfa marrat, mwenye kusema mara 1000 astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal athari. Maneno haya ukaleta fi Rajab, katika mwezi Rajab, astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal athami alfa marrat fi Rajab, mara 1000 katika mwezi Rajab. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliotuambia maneno haya katika hadithi al-Qudus anasema lam uadhibuhu fi qabrihi, mtu huyo sitomuadhibu kwa adhabu yoyote katika kabri yake, wala yauma alqiyama, wala siku ya kiyama. Wa in adhabtuhu, na ikiwa nitamwadhibu mtu huyo, falastu bi rabbi, mimi nadhihirisha basi mimi takuwa sio mola wake. Kwa kutamka tu astaghfirullah dhul jalali wal ikrami min jami'i dhunubi wal athami, astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal athari, ndani ya mwezi Rajab mara 1000. 1000 unacheza nazo zipi kwa siku zilizobakia? Hiyo sasa tunakuachia wewe, jaribu kukalculate ili mradi usiweke katika mgawanyo uliokuwa mzuri. Faqalaha thalatha, Mwenyezi Mungu maneno haya akayarudia mara tatu. Sitomwadhibu mtu huyo katika kaburi yake, sitomwadhibu mtu huyo katika kaburi yake, sitomwadhibu mtu huyo katika kaburi yake wala siku ya Kiyama. Kwa maneno astaghfirullah dhul jalali wal ikrami min jami'i dhunubi wal athami. Subhana, insha Allah atujalie na sisi kufanya kheri katika mwezi Rajab na miezi mingine iliyobakia, na Allah subhana atujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amirul mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala sadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amirul mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا ليلة القدر، وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.